Unanichiti au? Nakuuliza swali unanichiti mimi? Eh? Kwa nini simu haipatikani? Kwa nini simu haipatikani?
Niliporudi asubuhi, mama alinipokea sana. Alafu mtu wa mwisho kuongea naye ni Grace. Mama akanipokonya simu.
Kwa hiyo kwa nini usitumie simu ya Grace? Grace simu hana? Nakuuliza swali, Grace simu hana? Eh? Kwa nini usitumie simu yake? Sasa nisikilize. Mimi sikukulazimisha, ulinitaka mwenyewe. Sasa kama ulikuwa unaingia kwenye mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nini, hasa kwamba mimi sio mwanaume fala ambaye naweza kuchitua chitua kizembe tu. Wewe tulia wewe.
Hebu acha kuwapa watu faida basi. Mngesikilizana kwanza.
Nampa faida nani mimi? Sijui unanielewa.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu. Mimi ninavyojuaga siku zote maugomvi sio mazuri. Alafu mwanamke waga apigwa kimangumi au makofi. Mwanamke siku zote waga anakung'utwa na liupande la kanga au lijitenge. Usipende maugomvi.
Alafu siku nyingine nitaonyesha. Sijui unanielewa wewe.
Yaani kabla hujafanya chochote, wewe twende kwanza tupeleke hesabu ya watu. Utakuja kuniponza wewe Magembe wewe. Da Salma, peleka kwanza maji ndani. Tukirudi ndio tutakula.
Simngekula kwanza.
Ah. Mimi kwanza tupeleke hesabu.
Grace mwanangu,
Abe mama.
ina maana na wewe umeshaanza tabia kama ndugu yako? Maana tabia alizokuwa nazo huyu kwa sasa anazijua yeye mwenyewe.
Hapana mama. Hata siku zile pia alilala kwetu. Ila msamehe tu, maana nilishaongea naye.
Grace, wewe mtetee tu ndugu yako. Lakini haya maisha mnayoishi kwa kweli sio mazuri. Mnapaswa mbadilike ili mtengeneze future ya sasa hivi na baadaye familia zenu.
Leo mimi niko hai, kesho nitakufa. Mungu ashanichukua. Mnafikiri mnaishije? Na siku zote wahenga wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Sasa nyinyi wanangu, mimi sijakataza ushoga wenu wala urafiki wenu, lakini pale inapotokea tukio mnapaswa mtoe taarifa. Hivi unajua umeniumiza kiasi gani wewe? Usiku mzima kama mzazi. Eh? Au udhaifu wangu umekuwa fimbo wa kunipigia? Si ndio eh?
Sawa mama, nisamehe. Mimi nimekuelewa mama yangu, na nakuahidi haitojirudia tena.
Grace, wewe ni mkubwa mwanangu, na nakujali kama mwanangu nilikutoa hapa tumboni mwangu. Sasa basi, sitaki lijirudie tena hili kosa.
Sawa mama.
Kwa kweli mmenikwaza. Tena mmenikwaza haswa. Mimi nimewasamehe.
Sawa mama.
Bwana usinipeti mimi. Yaani kwa kuwa unajua kabisa nakupenda, unajua kabisa mimi sipindui. Yaani unaniumiza usiku kucha, mimi naumia. Shida gani wewe mtoto unataka kunikausha kola uzazi? Ha! Sikiza nikwambie, mimi njaa inaniuma hapa. Naomba mkaandae chakula ili dada yako naye ale. Sawa?
Sawa.
Halafu nimekumbuka. Kile kiswaswadu chako naomba kwa kitoe kule ndani kwangu. Kinanipigia makelele. Endapo utajirudia, I swear, nakitia chooni.
Alafu nimekumbuka Kijungu. Mimi bwana, ndugu yangu, nilikuwa na kampango kidogo kakutaka kumsafirisha dada Salima yule ili nimpeleke Shinyanga akafatilie jambo la kilimo kule akafanye kusimamia. Ila mimi naamini kitu kimoja ndugu yangu, tukifanikisha tu nikitoboa kwenye kilimo, mimi nakushika mkono ndugu yangu. Unajua wewe tumetoka mbali Kijungu. Mimi na wewe tumetoka mbali, kwa hiyo nitakuinua kidogo.
Shida yako we Magembe wewe. Yaani unapenda sana kuzunguka zunguka we. Hebu nenda kwenye pointi ya msingi mwana, unanipotezea muda.
Alafu Kijungu, hilo neno la point si neno la Kiingereza hilo, ndio umemaanisha nini hapo?
We Magembe, acha ufala huo, acha ufala wewe. Aya basi nenda kwenye hoja yako ya msingi.
Sawa, sawa. Ndio nikawa nasemaje, ni kwamba lengo langu kubwa ni kwamba uniazime maokoto kidogo maokoto, ili nifanye kumuongezea kidogo kwenye kamtaji ili nimsafirishe kule. Ila kama nilivyokuambia, nikifanikisha tu mimi nakushika mkono ndugu yangu.
Yaani we Magembe, ina maana wewe kuzunguka kote, kuzunguka kote huko, shida yako yenyewe ndio hiyo. Sasa si ungesema tunapoteza muda tu hapa.
Kwa hiyo sasa ndugu yangu, ndo unanipangaje? Ndo hivyo hivyo ndo hivyo hivyo.
Kama shida yako ndio hiyo, mimi nitakugea hiyo hela, ila haitozidi 40,000 kwa sababu wewe mimi nakujua wewe, nikikugea hela zaidi ya hiyo hutonilipa wewe. Ila zingatia Magembe, nakupa hiyo hela, ila ukumbuke kuirudisha hela yangu.
Hapo ndo shida Kijungu, wewe jamaa yangu. Kama nilivyokuambia ndugu yangu, kamshahara kangu kakifyatuka tu na mimi nafanya na kugonga kahela kako naweka na chajua.
Wewe Magembe, kuwa na adabu wewe. Wewe Magembe, angalia kauli zako wewe.
Nitakuzingua sasa hivi. Utamgonga nani wewe? Utamgonga nani wewe?
Basi na wewe Kijungu, tusifanye kugombana mtaani hapa na wewe nitafanya kukupatia. Nitakurudishia. Ndio maana nakupendaga li jamaa langu. Mimi na wewe tumetoka mbali Kijungu.
Acha ufala wewe.
Mama. Mama.
Mbona gonga kati na ugomvi? Kona tudai.
Ah, samani Mwasiti. Sijui mama nimemkuta.
Safi.
Kwanza hongera kwa kupendeza.